Lipi ambalo unaona linaweza likafanikiwa kwa mtazamo wako katika haya mawili? Chama chako kukupitisha kama mgombea urais katika uchaguzi ambao unafuata, au chama chako kuweza kuzuia uchaguzi ambao unakuja? Lipi unaona likifanikiwa?
Mimi nimezungumza sana na naomba nirudie tena. Mimi siwezi kuwa rais kwa mchakato wa kuzuia uchaguzi. Katiba ndio sheria mama ya nchi. Katiba yetu imesema njia pekee ya kuingia Ikulu ni kuchaguliwa na nani?
Kupitia uchaguzi na wananchi.
Na wananchi. Sawa? Kwa hiyo mimi nikiungana na wanaotaka kuzuia uchaguzi, sawa, naingiaje Ikulu?
Ndoto yako itimie.
Na mimi nataka urais. Sawa sawa? Kwa hiyo watu waache pressure. Waache mihemko.
Relax.
Unaona hawa wanaozungumza no reforms no election, wanaoimba hao nani hawa wapiga debe wa huku pembeni pembeni huko.
Yeah.
Wewe hata ukimuuliza hapa, hebu nipe kwanza tafsiri maana ya no reforms no election ni nini, utakuta anaangalia juu mbinguni, hakuna anachokielewa, anaimba nyimbo tu.
Fafanulia.
So sisi kama wa Tanzania tunatakiwa kwanza tuanze kufikiri. Tuanze kufikiri vizuri, alafu ndipo tuchangie. Ninachomuomba mheshimiwa mwenyekiti na viongozi wote wa kamati kuu na wanachama wote wana Chadema, tutumie utaratibu wa kikatiba, tufuate sheria ya nchi inavyoeleza, twende tukashiriki uchaguzi. CCM tutaiondoa madarakani kwa mchakato rasmi wa kupiga kura na sio kuzuia uchaguzi.
The Bantu, The Bantu.